Habari hii inatokea wilayani Hai na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Diwani wa kata ya Masama Kusini Cedrick Pangani amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita inayoongoza kwa kutoa kiasi cha fedha bilioni 3.39 kwa ajili ya kutekeleza mradi mkubwa wa maji kutoka Mto Kikavu ili kuondoa adha ya upatikanaji wa maji kwa wakazi wa mji wa Bomango'mbe wilayani Hai. Kabla ya kutoa pongezi hizo, yeye na kamati ya maendeleo ya kata ya Masama Kusini walipata wasaa wa kupatiwa taarifa fupi ya mradi huo.
Naomba nitoe taarifa fupi ya mradi. Mradi huu kwa jina unaitwa mradi wa uboreshaji mradi wa maji Hai mjini. Na mradi huu unatarajiwa kuhudumia kata tatu zilizopo Hai mjini ambao ni Bondeni, Muungano na Bomango'mbe. Na mradi huu unakadiriwa kuhudumia wakazi wapatao 58,855 waliopo katika mji mdogo wa Hai. Kwa hiyo mradi huu unahusisha ujenzi wa chanzo kidakio kama tulivyoona pale. Vile vile inahusisha ujenzi wa sump, eneo ile tenki la kukusanyia maji kwa ajili ya kupampa maji. Lakini vile vile inahusisha ujenzi wa tenki kubwa la lita 500,000. Ile sump ni lita 50,000. Kwa kuna tanki la lita 500,000 ambalo litajengwa pale Wakiliwe pale site hiyo. Lakini vile vile kuna ukarabati wa matenki mawili. Moja liko pale hospitali, ni tenki la juu ambalo lina lita 10,000, na lingine lipo karibu na hospitali, ni tenki fulani la zamani lina lita 90,000. Lakini vile vile kuna ujenzi kwa maana uchimbaji wa mtaro, usambazaji wa mabomba urefu wa kilomita 27 na point. Vile vile kuna ujenzi wa chemba kwa ajili ya valve mbalimbali kwenye line. Kwa hiyo hiyo ndio scope ya huu mradi wetu. Na changamoto nyingi ambazo tunapata kwenye mradi huu, mojawapo tunaendelea na kazi ya mtaro. Kwa hiyo tulipata changamoto mwanzoni, lakini tumeshakaa vikao pamoja na ofisi ya kijiji cha Kwasadala na Mbatakelo. Kwa hiyo hiyo changamoto tunaomba na nyinyi kama kamati ya maendeleo mtusaidie mwa mabalozi wetu ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa hauna vikwazo kutoka kwa wananchi. Ni mradi wa unatakiwa utekelezwe kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo hapa ni mpaka tarehe 29 mwezi wa 6 ndio natakiwa mradi umekamilika tukabidhi kazi.
Napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea mradi wa bilioni 3.39 ambao ni mradi wa mfano. Nadhani tangia uhuru wa nchi uanze mpaka leo hatujaweza kuona mradi utekelezaji wa mradi mkubwa katika wilaya yetu, na kilio kikubwa sana cha wilaya Hai ilikuwa ni maji. Kwa hiyo kwa kipindi kizima cha mwaka mmoja wa mama yetu Samia Hassan Suluhu ametutendea haki sana wilaya Hai, na sisi tunakuwa tu tunasikia huko tunasikia, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu na uongozi mzuri wa mwenyekiti wetu wa halmashauri amesema madiwani kwamba tupeleke WDC zetu, kamati zetu za maendeleo za kata zije zishuhudie, na sisi kama Masama Kusini tumesema leo tuanze kuangalia mradi ambao utekelezaji wake unaendelea katika kata ya jirani, lakini pia huwezi kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo sisi tukikataa maji yasiende kwa watu wa hizo kata nyingine, kwa sababu maji yote yanakuja pale kwetu. Kwa hiyo ni vizuri na sisi tukasema leo na viongozi wenzangu tuje tuutembelee mradi. Lakini kipekee tunamshukuru sana mama, tangia uhuru tumepata paka leo hii hali haijawahi kutokea wilaya ya Hai. Kwa mimi nawashukuru sana. Lakini pia napenda kuwapa nguvu nyie ambao mnatekeleza huu mradi. Mmesema kuna changamoto. Mtu hawezi kuwekeza fedha nyingi hizo kama bilioni 3.39 alafu mtu kama huyu ambaye analima ule uchafu baadaye uende uharibie watu 58. Kwa mimi natoa tu rai kwa wale wananchi waweze kuelewa kwa mapema kwamba huu mradi Mheshimiwa Rais kaweza kutuona wilaya ya Hai, lakini pia wao waweze kuelewa kwamba huu mradi wanatumia mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kwa busara zao tu wanaweza wakajiongeza. Tena sisi tulitegemea utatuambia kuna eneo la kupanda miti ili tuweze kuleta miti na viongozi wenzangu, lakini huyu ni mtu ambaye mkitumia serikali, ndio maana kuna wenye vitu wa vijiji, Lakini kuna maaskari wetu wa kata, kuna wataalamu wote. Mkitumia vizuri wakamuelewesha yule mtu, atasogea kwenye huu mradi akakaa mbali kidogo. Kwa mimi napenda kupongeza, lakini nikiwa na malizia malizia mwisho, kwa kweli Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai anafanya kazi kwa vitendo. Ndugu yetu Saashisha Elinikyo Mafuwe anafanya kazi kwa vitendo. Mwaka wake mmoja na nusu wa kutumikia wananchi wa Hai, wameona kabisa alipopigana bungeni na maji, na kiu kikubwa cha wananchi wa wilaya ya Hai ni maji, hamna kitu kingine chochote. Kwa hiyo sisi kama wasaidizi wa mbunge, kwa maana madiwani, kwa kweli tunampa eko sana kaka yetu, ndugu yetu, mheshimiwa wetu Saashisha Elinikyo Mafuwe, apambane, apambane kuwaonesha watu miradi ambayo inaweza ikawa ni tunu ndani ya wilaya yao. Kwa mimi baada ya kusema hayo, kwa kweli saluti sana kwa mama yetu Samia, na tukumbuke kwa mengine mazuri, ameshaahidi masoko. Kwa hiyo nadhani na watu watatupima kwa kazi ya baraza letu la madiwani, lakini na mbunge wetu ambaye anatuwakilisha. Tutapimwa kwa vitendo, hatutapimwa na mambo mengine yote. Ndio maana sasa tumeamua kuwaonesha wananchi mambo ambayo yanaweza kuendelea. Lakini miradi ipo mingi. Kuna miradi ya barabara, tunaona barabara zetu za Dorcas, lakini tunaona madaraja yanavyotengenezwa. Kwa hiyo tunajua kabisa kiongozi wetu, mpambanaji wetu Saashisha Elinikyo Mafuwe anatupa hari na sisi ya kupambana. Kwa hiyo RUWASA sisi tupo kama unavyotuona, ni kamati ya maendeleo ya kata ya Masama Kusini, tunaunga mkono sana pamoja na chama, uongozi wa chama kata, kwa maana kamati ya siasa, wajumbe wa kamati ya siasa ambao tunafanya utekelezaji wao. Sisi tunaunga mkono sana katika vijiji vyetu vyote vinne, iwe asubuhi iwe mchana. Ndio maana leo viongozi wametoka hapa wakiwa kila mmoja anajua anaenda kumwambia nini mwananchi. Ndio maana umesema kuna changamoto zilikuwa za kupitisha mifereji. Nadhani ulishirikiana vizuri na ofisi ya kwa Sadala, mwenyekiti wangu pamoja na mtendaji wake. Kwa sisi tunawakaribisha sana, iwe asubuhi iwe mchana, bisheni hodi Masama Kusini, kwa sababu tunafanya uongozi shirikishi, hamna mwenzake anamwacha nyuma, hakuna maswali. Kwa hiyo ukigusa ofisi ya kata umemgusa diwani, ukigusa ofisi ya kijiji umemgusa diwani, ukigusa ofisi zote umezigusa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana na tunashukuru sana kwa mradi kuja wilaya Hai.
Na napenda kupongeza sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Ni kweli kwamba hiki chanzo kilikuwepo siku nyingi, lakini sasa kimeonekana. Lakini pia serikali kutupatia bilioni 3.93. Kwa kweli tunaona kama nukta tisa?
Nukta tatu tisa.
Tatu tisa. Ya, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano awamu ya sita, kwa kweli tumekumbukwa Hai. Na pia nishukuru Chama cha Mapinduzi, maana yake huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunasema asante sana. Nadhani Hai sasa imeonekana upya kabisa. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya Mama Samia, na pia tunapongeza nyewe wataalamu ambao mnafanya kazi na serikali. Hongereni sana. Mheshimiwa Lameck Simba, mwenyekiti wa kijiji cha Mungushi.
Kwa kazi walioifanya. Na najua kwa hii wanaotekeleza wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi tuko pamoja nao na tutaendelea kuwaunga mkono. Nao wananchi mnawasema, sisi tupo karibu nao, tutaenda kuwaambia, tutawaelezea. Wenyewe wanahitaji maji sasa hivi, Sadala maji ni kidogo. Kama ninapoishi mimi, hadi leo maji hayatoki. Kwa maana hiyo mradi ukiwa tayari, si kila watu tutapata maji. Naomba kuwashukuru na ninawapongeza sana, asanteni. Namshukuru sana Mama Samia. Yaani Mama Samia nampongeza kweli, wanawake tunaweza. Namtakia mitano tena.
0718 80610.